Tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii hapa Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Niko na mashabiki vinakindaki wa Simba Sports Club. Bwana Munike, hongera kwa ushindi.
Naam. Asante sana, ni ushindi wa pili mfululizo, goli 2 dhidi ya Kagera Sugar. Simba wamepiga pasi zaidi ya 340.
Asante.
Yes. Kipindi cha kwanza kidogo ilikuwa kigumu kwa sababu Kagera Sugar walichezea kwenye eneo lao ambapo Simba alikuwa anakabia kwenye high line. Mwalimu alianza na mfumo wa 4-1-4-1, katikati akimweka Football Putini ambaye tunamuita Sadio Kanouté. Kwa hiyo sasa akiwa na inside 7 Pape Sakho, inside 11 Peter Banda, inside 10 mmoja ambaye anacheza kama namba 10, namba 9 kivuli tunamuita Moses Phiri, Chama akiwa anacheza namba 8. Kagera Sugar aliweka walipokuwa wanacheza kwenye low block system, wakawa wanaziba mianya ya Simba yote, ikawa tukachelewa kupata goli la mapema la move. Mwisho wa siku Simba tukapata goli la set piece. Lakini pia ni wapongeze Kagera Sugar, wameweza kucheza kwa nidhamu wa kufunguka sana, kuweza kupigwa magoli mengi. Hii ni kuendana na jinsi timu zilivyosajili na jinsi ugumu wa ligi ulivyo. Kipindi cha pili mwalimu akaja na mfumo wa 4 2 4 4 2 3 4 2 3 1. Baada ya dakika 24 mfumo ukabadilika ukawa na ni 4-3-3, akaanza kushambulia kwa kasi. Bahati nzuri sana hata mchezaji ambaye wengi tulikuwa tunatumainia afunge goli ameweza kukunja mabeki, kumchenga kipa na kuachia shuti kwa njia ile tunaita heavy missile shot na kuweza kusababishia Simba kupata ushindi wa point 3 na hatimaye tunaongoza ligi, tuko kileleni. Lakini pia nimalize kwa kuwapa pole mashabiki wenzetu wa majirani zetu Yanga, wameweza kupata ajali wakiwa wanaenda kushangilia timu yao kule Arusha. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema hivi.
Asante. Asante. Gaza, mzee wangu, mechi ya pili, goli la kwanza mnatangulia kwa set pieces.
Niambie. Naitwa Mr. Mpogolo.
Mr. Mpogolo.
Nilipotoka hapa siku Mayele alivyonifunga nililia ujue.
Ulilia.
Of course niliumia sana kwani Mayele atufunge mara mbili. Ila niliwahakikishia kwamba tukutane hapa Simba mwaka huu itakuwa mabingwa.
Mwezi wa 10 mnakutana nao tena. Tukiachana na Yanga, mechi ya Yanga, mechi ya leo leo. Mechi ya pili leo mfululizo mnapata magoli ya kwanza mnapata kwa set pieces. Natokea faulo mnamalizia. Mnahisi kwa nini mnashindwa kupata magoli ya mwanzo kwa kutengeneza nafasi?
Kagera Sugar ni timu nzuri sana na mwaka huu ligi ni ngumu mno. Ligi sio jambo ya kawaida. Ligi ni ngumu mno. Sema Simba ni klabu bora sana. Simba ni klabu kubwa mno. Simba ni klabu iliyoshiba, iliyojaa kila kitu. Sema wa jamaa walitufunga kwa uchawi, ila tunawaambia tarehe 23 mzunguko wa 7 tutakutana hapa, lazima tuwafunge. Mzungu anajua mpira. Mzungu ni fundi. Nasemaje? Naitwa Mr. Mpogolo. Tukutane tarehe 23 hapa. Hongera blaza. Tuko pamoja.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Faza, unamzungumziaje Dejan?
Yes. Dejan ni mtu hatari. Yaani ule ni mchezaji wa kimataifa. Yaani ule ni Ronaldo yetu. Yaani sisi tuna Ronaldo yetu hapa. Hawatuambii kitu, yaani tarehe 23 lazima tuwapige na mzungu ataweka hata goli mbili. Nipo hapa, kama hajafunga goli mbili, njoni nipigeni hapa.
Umeogopi Mayele?
Mayele ana nini bwana? Mayele anabeba na marefa tu, Mayele hamna kitu.
Amekufunga goli mbili au uwanja huu?
Amefunga goli mbili wapi? Ule Mayele hamna kitu nakwambia. Sasa subiri, ilikuwa tujaingia kwenye mfumo. Sasa hivi wataona. Sasa hivi wataona huyo Mayele wao, huyo Mayele atakupiga mkono huko, sio hapa sisi kwetu tena.
Sawa sawa. Hii ni QTV na Q Sport. Tulikuwa hapa uwanja Benjamin Mkapa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Amis Juma Mkufia, nyuma kamera Isa. Asante.